Na tukigeukia michezo sasa ni kwamba huku Kenya ikijiandaa kuwa mwenyeji wa mashindano ya Safari Rally mwezi huu, madereva wa humu nchini wameelezea wasiwasi wao kutoshiriki kutokana na uhaba wa fedha. Mwanaspoti wetu Lukman Mahmud alitangamana nao wakikagua magari yao na hii hapa taarifa yake.
Bingwa mara tatu wa mchuano wa Afrika wa mashindano ya magari kwa chipukizi Hamza Anwar anasema huenda ikawa vigumu kwake kushiriki shindano la WRC Safari Rally wiki ijayo kutokana na uhaba wa ufadhili.
Unfortunately, we are 1 week to the start ramp of the presidential flag off, and unfortunately I've had no feedback or no one from the government, or because we are a government program at the end of the day, I haven't got any feedback.
Kauli sawia na hiyo ikitolewa na mwendeshaji wa kike Pauline Sheghu ambaye pia ameorodheshwa kama mwanamke pekee nchini kwenye orodha ya FIA ya mashindano hayo ya mwaka huo.
Kwa sasa natafuta kama milioni 4 ili gari iweze kutayarishwa na kila kitu iweze kuwekwa kwa mpango niweze kushiriki kwenye mashindano haya. Na kushiriki kwangu sio mimi kama Pauline. Nashiriki kwa vile maudhui yangu ni wanawake wengi. Tuwe na wanawake wengi kwenye mashindano haya.
Sheghu akitaka mashirika na serikali kujitokeza ili kusaidia wanawake kutimiza ndoto zao kwenye mchezo huo wa magari kama michezo mingine.
Wito wangu ni kwa wahisani, mahali mpo, makampuni tofauti tofauti, mjitokeze, mtupatie huo ufadhili ili tuweze kushiriki, tuliinue nchi yetu juu. Toa wito kwa Wizara ya Michezo, vile mlivyotufanyia mwaka 2003, 2004, mfanye vivyo hivyo kwa wakina dada.
Kenya inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mkondo wa tatu wa WRC mwaka huu 2025 kuanzia Machi 20 hadi 23 mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Huku ikiwa imesalia chini ya wiki moja kabla ya kuzinduliwa rasmi kwa mashindano ya WRC 2025 humu nchini, wengi wa madereva wa Kenya bado hawana uhakika wa kuweza kushiriki mashindano haya kutokana na uhaba wa ufadhili. Lukman Mahmud, Citizen Nipashe, Nairobi.